Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu popote pale mlipo, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu na Mungu wetu mwenye nguvu, jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo nimekuja kushare na wewe mwana wa Mungu popote pale ulipo. Leo ndakuletea siri ambayo nimeipata na nimeishuhudia, kwa sababu mimi sipendi kuongea kitu cha kufikirika au cha kusikia sehemu nyingine. Mara nyingi napenda kuleta vitu ambavyo nimevishuhudia na Roho Mtakatifu mwenyewe kavithibitisha. Kiukweli nilipata kupita mtandaoni, nikakutana na mtumishi mmoja akafundisha nguvu ya Zaburi. Nikamsikiliza katika hali ya umakini mkubwa sana. Nikasema nitafanyia kazi ili swala nami nione hayo matokeo. Jamani, matokeo ni makubwa mno, yaani yanashangaza. Hata we mwenyewe ukichukua hatua ya kusoma na kuomba kwa kutumia Zaburi hizi, hakika utaona miujiza ambayo we mwenyewe hukuwahi kuidhania kwamba imekuzunguka. Jamani, utaona mapepo ambayo yalikuwa yanakuzunguka, utaona vitu ambavyo utaona ushindi ambao ni mkubwa sana ambao hujawahi kudhania kwamba unao. Yaani zitakufungua, utajiona we ni nani katika ulimwengu wa roho. Utaona mambo mazito ambayo sijui nieleze vipi, kwa sababu mimi nilichokiona na nilivyojiona baada ya kutumia Zaburi hizi ni mambo mazito, ni mambo ambayo yanashangaza, alafu ni mambo ambayo yanastaajabisha, alafu ni mambo ambayo ninamshangaa Mungu kwa jinsi ambavyo ameweka uweza ndani ya watu wake, lakini watu hao hawajui namna ya kutumia au namna ya kujifahamu wao ni akina nani. Ndugu zangu, wewe unayenisikiliza popote pale ulipo, Mungu amekupa neema ya kusikia sauti hii, basi na mimi napenda nikupe siri hii. Jamani, nguvu ya Zaburi ni kubwa sana sana, ukiomba katika hali ya matokeo makubwa na unyenyekevu mkubwa na ushindi ndani yake. Jamani, utaona mambo ambayo yatakushangaza. Sasa nitaleta hizi Zaburi ambazo mwana wa Mungu kabla hujalala, au kuna wengine wale ambao wanapata neema ya kuamshwa usiku, wanaambiwa amka uombe. Nasema kuna watu ambao wameshazoea kuamka usiku katika hali ya maombi. Kama utatumia usiku katika hali ya maombi, unaweza ukazitumia, lakini kama utashindwa, unaweza ukazitumia kabla ya huo usiku. Kwa maana kuna wengine wanalala mapema. Kwa hiyo kabla hujaingia kitandani mwako, tumia hizi Zaburi, omba. Lakini mtumishi ule wa Mungu alisisitiza kwamba angalau kwa siku we unaomba hata Zaburi 10. Jamani, hautakuwa mtu wa kawaida. Jamani, utakuwa na viwango vikubwa sana. Nguvu ya Zaburi ni kubwa na Mungu ni kubwa sana. Basi Zaburi hizi ni zifuatazo ambazo mwana wa Mungu ukipata kibali cha kuomba kwa kutumia Zaburi hizi, fanyia kazi mwana wa Mungu. Ndazitaja katika mtiririko ambayo wewe mwenyewe utaendana nao, kwa sababu sio lazima uzipangilie, lakini nafahamu Zaburi hii ya 51 ni zaburi inatakikana iwe ya kwanza, kwa sababu ni zaburi ambayo inakutakasa na kukuosha na kukutoa katika vifungo, kwa maana unakuwa uko safi mbele ya Mungu baada ya kuomba kwa kutumia Zaburi ya 51. Kwa Zaburi ya 51 iwe ya kwanza kwenye maombi yako ambayo utaanza kuyaomba. Zaburi nyingine ni Zaburi ya 67. Zaburi nyingine ni Zaburi ya 112. Zaburi nyingine ni Zaburi ya 128.
Zaburi nyingine ni Zaburi ya 35. Zaburi nyingine ni Zaburi ya 23. Nilipokuwa nimeomba hizo zaburi nikaona mambo mazito na makubwa sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wakati nimepumzika ndo naamka sasa, nikasikia naelezwa ya kwamba niongezee Zaburi ya 54 katika hizo zaburi ambazo naendelea kuziomba, kuzitumia katika maombi. Kwa hiyo nikafanya hivyo asubuhi na mapema. Kwa hiyo hiyo Zaburi ya 54 unaweza ukaiongeza, nayo ina nguvu kubwa. Jamani, utaona miujiza. Jamani, utaona nguvu ya Mungu kubwa. Jamani, utajifahamu wewe ni nani. Jamani, zitakutakasa na kukusafisha. Utaenda viwango vizito na vikubwa. Mungu atakusaidia kabisa. Na kushauri usipuuzie hili, litendee kazi tu. Utaona miujiza, utaona mambo mazito. Na kushauri mwana wa Mungu popote pale ulipo. Basi najua umenielewa, najua umenisikia. Bwana Yesu akutie nguvu katika kuomba hii, maana najua vipingamizi ni vingi, migandamizo ni mingi ya kwamba ushindwe kuomba. Hey, usishindwe kwa jina la Yesu na kuombea. Mungu akutie nguvu, usimame imara. Jamani, utaona. Na urudie tena, utaona. Mungu akusaidie sana. Tumia hizi, tumia zaburi. Bwana Yesu yu pamoja nawe, atakutetea na kukupigania. Basi natumaini jamani umenielewa. Mungu Baba awabariki popote pale mlipo, na nguvu ya Mungu ikawafunike ikawawezeshe katika hili. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe.